Mheshimiwa Katibu Mkuu, wananchi wa Muleba ni wananchi wachapakazi sana. Wanahangaika sana katika uzalishaji mali, wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, kilimo, biashara, na ndio maana Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais ameleta fedha bilioni 2 kwa ajili ya kujenga soko letu la hapa Muleba. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ujenzi wa soko hilo upo katika hatua ya kumpata mkandarasi, yani hatua ya manunuzi. Akipatikana mkandarasi inabidi ajenge soko hilo ili wananchi hawa waweze kuanza kutumia soko lile. Kwa maana linaboreshwa, lilikuwepo lakini linajengwa kwa tafsiri ya kuboreshwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nichukue nafasi hii adhimu kabisa kuendelea kumsisitiza mkurugenzi aweze kuharakisha taratibu za manunuzi, mkandarasi apatikane na ndani ya miezi 6 ajenge soko hilo ili wananchi hawa waweze kuanza kulitumia. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisisitize hapo, mkurugenzi msimamie mkandarasi akipatikana ndani ya miezi 6, kwa sababu fedha ipo bilioni 2, aboreshe soko hilo ili wananchi hawa waweze kuanza kulitumia soko hilo. Na wakati wa kuanza kutumia soko hilo ni vizuri kuzingatia wafanyabiashara ambao walipisha maboresho ya soko, wapate nafasi na wenyewe wazingatiwe katika soko hili jipya ambalo limeboreshwa, wafanye biashara zao, wapatikane na wafanyabiashara wengine, kwa pamoja waweze kushirikiana katika shughuli za kiuchumi kwenye soko hilo. Mama Samia oye! Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anatambua kabisa kwamba ili muweze kufanya shughuli zenu za uchumi mnahitaji barabara. Mnahitaji barabara zetu hizi za wilaya zinazounganisha kijiji na kijiji, kata na kata, wilaya, hizi barabara za wilaya kwa ujumla wake ambazo zinasimamiwa na TARURA. Na ndio maana ndugu zangu wa Muleba niwaambie, hapo awali mlikuwa mnapokea jumla ya shilingi bilioni 1.3 kwa mwaka kwa ajili ya bajeti ya barabara hizi za wilaya. Lakini alivyoingia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, ameongeza bajeti ya barabara zetu hizi za wilaya kutoka bilioni 1.3 mpaka sasa kila mwaka mnapokea bilioni 4.3. Nani kama Dr. Samia? Hili ni ongezeko la zaidi ya 230% ya bajeti. Ni jambo kubwa sana.